Mtazamaji, joto la kisiasa linazidi kupanda humu nchini wakati ambapo Raila Odinga ameweza kutoa makataa mapya. Akizungumza katika uga ule wa Jeevanjee, Raila Odinga aliipatia serikali makataa ya siku 14, la sivyo ataweza kuongoza wafuasi wake kufanya maandamano kote nchini. Raila Odinga alikuwa anadai kwamba uchumi umekuwa mbaya na vilevile wananchi wanateseka, haswa wale ambao ni walalahoi, kwa sababu bei za bidhaa muhimu kama vile unga, stima zile, bei yake imekuwa juu sana. Kwa hivyo akakwenda pale kwenye post yake upande wa Facebook, mtandao yake ya kijamii, na kuandika kwamba "Mr. Ruto illegitimate administration has 14 days to reduce the cost of living and halt the IEBC hiring process. Azimio will mobilize mass action if they fail and there will be no turning back. Ruto, your time is up. Deliver for the people or face the consequences." Mtazamaji, ni gumzo ambalo limechukua mkondo wa aina yake katika mitandao ile ya kijamii wakati ambapo Rais William Samoei Ruto amemjibu vile vile kinara huyu wa muungano wa Azimio la Umoja kwa kusema kwamba "We have taken the price of unga down from 230 shillings to 180 shillings. Let the opposition give us time and we will take it down to 120 shillings. They had their time but wasted it. You can't intimidate me with your mass demonstrations. Go ahead. I won't be distracted from delivering for Kenyans." President William Samoei Ruto aliweza kumwambia kiongozi huyo wa upinzani. Hata hivyo, Wakenya walikuja pale na kushambulia kwa kuunga kinara wa muungano wa Azimio la Umoja. Wengine walichukua hatua ya kupiga picha wakiwa kwenye supermarket wakionyesha kwamba unga sasa hivi unauzwa kwa shilingi 206, na bei hiyo ambayo rais anaizungumzia ambayo ni shilingi 100 eti wamezusha kutoka shilingi 230 hadi shilingi 180 ni uongo. Ndizo taarifa za hivi sasa. Endelea kusubscribe, hapa ndipo nyumbani. Hii ni RN Media.